Njoo. Tangu ufike hapo nyumbani jana umenikasirikia. Ni kipi kinachokufanya unikasirikie mimi?
Mama, sitaki maneno mengi.
Sitaki maneno mengi na mimi, si ndio? Sawa, utaona.
Mama, wewe ndiye chanzo, mwanga mkubwa wewe.
Huyu binti kaweje? Hakumbuki. Nimempambania mambo mengi sana, na hata kwenye ndoa yake nimejitahidi mama yake kumpambania. Leo hii ananionyeshia dharau, ananijibu maneno ya kashfa. Uzazi huu jamani, sijui nifanyeje Mungu wangu. Ndio dharau hizi unazozisema. Taona mimi ni mama yake tu.
Dada,
Eh.
mimi naondoka nikampitie Mpejiwa twende kibaruani.
Yaani wewe kuhusu neno Mpejiwa haulitoi kabisa mdomoni. Mbona hutaki kusikia wewe kuhusu huyu Mpejiwa? Si uachane naye. Na unajua kabisa Mpejiwa ndio chanzo cha matatizo.
Hivi dada, kuna shida gani?
Hivi haujui kama kuna tatizo, kuna shida?
Yaani wewe kila siku ni mtu wa kulalamika tu. Yaani mimi imekuwa kosa kufanya kazi na Mpejiwa.
Hivi wewe ni mtu gani usiyesikia wewe?
Haya, ishia hapo.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Unashindwa kujiongeza wewe. Si mkubwa kabisa umeshakuwa sasa hivi.
Ah, cha msingi ni kwamba nilikuwa naomba baraka zako.
Unashindwa kujiongeza, si ndio?
Kama utatoa poa. Kama hutatoa sawa, mimi naondoka.
Eh, unaondoka, si ndio?
Eh.
Siku hizi unajeuri, unajeuri wewe. Haya sasa yatakayo kukuta huko usije ukanishirikisha mimi. Huyu kijana huyu jamani Rugange sijui siku hizi amelogwa huyu na huyu Mpejiwa sijui na huyu Mpejiwa siku nikija kumuona huyu Mpejiwa. Sijui nitamfanyaje maskini wa Mungu. Yaani huyu hashikiki kabisa kuhusu Mpejiwa.
Paulina, Paulina,
Beba Manasi karibu.
mbona unagomba asubuhi asubuhi na ukiwa peke yako?
Si kuhusu Rugange huyu.
Rugange?
Eh.
Rugange si ni ndugu yako?
Ni ndugu yangu sawa, lakini hataki kabisa kunisikiza mimi dada yake. Yaani toka wajuane sasa na huyu nani huyu Mpejiwa huyu. Mambo yake yote ameshagoma dada. Hai ameshagoma kabisa, lakini mimi nikimwambia hataki kabisa kunisikiliza. Na sasa hivi ameondoka ameenda huko. Yaani mimi sijui nifanyeje maskini wa Mungu.
Kwa hiyo
Haya basi tuachane na hayo. Ehe, vipi kuhusu Nasi?
Nasi hataki kabisa kunisikiliza. Nashindwa mimi nifanyeje kuhusu hili toto. Sasa basi mimi hajanileta hayo. Naomba uniazime chumvi.
Haya.
Yaani Nasi sijui tatizo nini huyu mtoto. Hivi kaweje? Zamani alikuwa sio hivyo.
Mama Nasi.
Abe. Asante sana. Mimi ngoja niende.
Haya, nashukuru. Haya, karibu.
Haya. Asante.
Haya. Ameenda. Yaani huyu ngoja leo ajilete. Atanikuta hapa hapa na siondoki kwenda popote. Yaani huyu kijana jamani, sijui mimi ameshakuwaje huyu maskini wa Mungu.
Mama, hivi ile mboga ilibaki jana?
Kidogo sana haitoshi.
Leo sitashinda njaa sasa.
Yaani binti wewe. Si mtaenda sokoni, kuna tatizo.
Wewe nini nilikwambia ukachome mchicha ukakataa.
Pejiwa. Pejiwa.
Na mama. Vipi?
Mama, mbona kaka naye anapenda kukaa na wazawaza hivyo jamani? Utawaza mpaka lini kaka yangu? Lakini
Kwa hiyo nadhani ni kirahisi eh?
changamoto zingine sio kwamba ni ishara kwako mbaya.
Hapana, mimi naamini kesho yake kuna mafanikio. Changamoto nyingi sana nilizipitia kipindi baba yenu alipofariki. Nikahisi Mungu yuko mbali sana na mimi. Naamini utafanikiwa mwanangu Pejiwa. Punguza mawazo mwanangu.
Naona kama mnanisumbua. Maki sioni kitu chochote cha maana mnachokizungumza.
Huyu mama anavyoongea kumbe wewe muelewi. Mama.
Ukae na kaka yako ongee naye, sawa?
Sawa. Mimi kwa kweli mimi sipendi bana mama anapokaa na wazawaza.
Matatizo sana ndani ya familia yangu. Ndio matatizo hayo.
Mtukufu mtabiri, nimekuja kwako kujua ukweli wa familia yangu. Kwa nini mchawi anasakama sana familia yangu?
Unataka kujua ukweli?
Ndiyo maana niko hapa.
Mama yako aliolewa ukweli, hakubahatika kabisa kupata mtoto. Ndipo mawifi na mama mkwe alimchukia sana, ndipo mumewe kuoa mwanamke mwingine. Kitendo hicho kilimhuzunisha sana mama yako, ndipo alipoamua kwenda kwa yule bibi na kuomba msaada. Bibi yule alicheka sana na kumwambia, utapata watoto wengi sana, lakini mtoto wa kwanza itakuwa kuna wangu, atatolewa kafara. Mama yako alikubali bila kujali. Ndipo alipopewa chungu chenye damu na kunywa. Hapo ndipo alipofungwa agano na bibi. Siku unazaliwa, hali ilibadilika sana. Mama yako alijawa na wasiwasi. Alikuwa na cheni aliyokuwa ameivaa shingoni. Aliivua cheni ile na kukuvika wewe. Cheni hiyo uliipoteza wewe. Ndiyo maana anakufuata popote ulipo, anataka kumaliza kizazi chako chote.
Nifanye nini sasa mtabiri?
Agano hilo lilivunjwa kwa damu, na wewe unatakiwa kuvunja kwa damu. Unatakiwa uende baharini ukakate kidole chako cha kushoto, kisha damu yako imwagikie baharini. Hapo ndipo utakuwa umevunja agano na yule bibi. Umenielewa?
Ndiyo mtabiri, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.